Sasa mama, si tukuache mara moja. Tunarudi sasa hivi, tunaenda kutafuta msaada.
Nakufa jamani. Nisaidieni mimi. Mungu wangu jamani.
Mimi nafikiri baba, ungeingia ndani ukamuone mwenzio, ujilizishe na yeye akuone, alizike. Kifupi mliziane. Au unasemaje mzee mwenzangu?
Ah, sawa sawa, wala hujakosea. Baba, nenda ndani. Jembe langu hilo.
Pambe,
Eh?
nimesema habari.
Mm. Mm-mm. Salama. Sijui wewe.
Naitwa Matola na ndo mwanaume ambaye natarajia kukuoa. Nimekuja hapa ili tuweze kuonana, lakini pia kuna maswali nataka nikuulize. Uko tayari kuolewa na mimi?
Ndiyo, nimekubali.
Na unaweza kuvumilia matatizo yangu na kutunza siri za ndoa kutokuzitoa nje?
Mm. Ndiyo. Kama mwanamke niliyofunzwa nikafunzika, nitaweza kufanya hivyo.
Anyway, natumai itakuwa hivyo.
Nilikuwa na ndoto na wewe ndani, mikono yangu mitupu, moyo wa dhahabu, uliniacha kwa
Mbona kimbia kimbia? Shida nini?
Ah, nimemkimbia mama hapo.
mwenye pesa nyingi, lakini moyo wangu
Kanitolea mavyombo nioshe, nikaona we siwezi kuosha hivi vyombo mpaka nikutane na mpenzi wangu.
Kweli.
Mm.
hauwezi kubadili.
Ndio maana nakupenda ujue.
Nasema
Au nishinde mimi.
kwa yote nilikosa, najua mapenzi hayawezi kununuliwa.
Mimi nakupenda leo, kesho nitakupenda na kesho kutwa, na sitaka nikuache mpaka pale nafsi yangu itakapotengana na mwili.
Siku moja takuwa sote, hata kama leo ni ngumu kwa wote. Nitaamka, nitapambana hadi tufike mahali panafaa. Siku moja takuwa sote, hata kama leo ni ngumu kwa wote. Nitaamka, nitapambana hadi tufike mahali panafaa.
Wakiuliza, mbona hujafungua ofisi mpaka muda huu, alafu unakunywa mapombe? Usitaki uniambie unajistress kwa ajili ya yule mwanamke. Acha hizo babu, wanawake wapo wengi sana. Cha muhimu tufanye kazi, upate hela, watakuja ni wazuri zaidi yake.
Sijisikii kufanya kazi leo.
Ulivaa harusi, moyo wangu ukavunjika.
Wewe endelea tu.
Tajiri kakupa kile mimi si.
Baba, katika jina la Yesu, nipo hapa kwa ajili ya kuteketeza nguvu zote za giza. Mungu Baba, mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, mfalme wa nyika, naondoa nguvu zote, pepo mchafu, shetani, kila aina ya miujiza nataka kukemea, kuondoa, kuvunja na kuteketeza, kusambaratisha kabisa kila aina ya uchawi, ushirikina, ndumba, pepo chafu, miujiza yote nakemea. Fire, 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 fire!
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Umejibu maombi, amejibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana. Umejibu.
Amejibu maombi, amejibu maombi, twakutegemea Bwana.
Haleluya. Haleluya. Bwana Vevo, karibu sana kijana wangu. Mama yako alipatwa na dhoruba kidogo alipokuwa shambani, lakini nikaweza kumwombea na sasa Roho Mtakatifu, damu ya Yesu Kristo mfalme wa Nazareth imeweza kutenda miujiza. Ameweza kuwa sawa sasa hivi kama unavyoona,
Wewe kama nani mwenye mamlaka ya kuweza kumwombea mama yangu? Na kama ulikuwa unataka kumsaidia, si ungemchukua na kumpeleka hospitali? Mtu kagongwa na nyoka huko sima nini huko polini, unamwombea ili iweje sasa?
lakini amekuwa sawa kama unavyoona.
Shida sio kupona, shida kwa nini umwombea bila kunipa taarifa? Ulitakiwa unipe taarifa mimi nijue, mimi kama mtoto wake. Wewe ni nani mpaka unachukua maamuzi ya kumwombea? Huyu alitakiwa aende hospitali, sio kuombewa. Nani amekwambia nataka maombi? Mbona tunaingiliana wewe?
Mimi ni mchungaji wenu
Mchungaji wake wewe na nani? Mbona unapenda kunikalia mbele? Mbona unapenda kuharibu vitu vya watu?
Bwana Vevo, wala sipo hapa kwa ajili ya kukukalia kwa mbele. Na nilifikiri ungefurahi kuona hali ya mama iko sawa kama mwanzo, lakini nashangaa kuona kwamba haujafurahishwa na maombi yangu mimi kama mchungaji wenu.
Wewe unafikiri hana ndugu huyu, hana watoto mpaka unanichanganya.
Mchungaji, ana shida gani?
Jamani, kuna mtu amempa taarifa huyu au kumpigia simu?
Hapana, labda sio miongoni mwetu.
Sasa alijuaje mpaka akaja huku?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nafikiri kwamba huenda ni hasira tu, kwa sababu wanasema damu ni nzito kuliko maji, na atakuwa sawa. Haleluya.
Amen.
Basi mubaki na amani ya Bwana.
Mbona umechelewa mganga?
Haikuwa rahisi mkuu, mpaka kuweza kumpata huyu mtoto.
Kafara hii utakayoifanya itakupa nafasi ya kuishi miaka 5 na kuenjoy utajiri wako. Na baada ya kuisha miaka 5 itakupasa utoe kafara nyingine. Kama usipofanya hivyo, basi itagharimu uhai wako.
Monsieur Mugaya, acceptez la sacrifice. Na mokili oyo eloko ya pamba ezalaka te. Ça va?
Twange mtoto wako. Twange mwanao.
Siku zilizobaki ni nyingi sana mume wangu. Huwezi kufanikisha hicho unachotaka kufanya. Na ukizidi kufosi utajikuta unatangulia kabla ya siku zako. Kwa sababu sitokubali mtoto wangu kafara.
Wala sikuwa na nia unayofikiria wewe. Nilikuwa nafanya ibada zangu.
Kwanza pole sana Vevo. Lakini pia ni kipi ambacho kimekufanya mpaka ukapelekea kumpatia mama yako maradhi?
Unaelewa Mkango, isingekuwa rahisi mimi kuweza kutimiza ile sharti. Sasa nimejaribu kufanya vile ili mradi niweze kuwa karibu na mama yangu, niweze kumpelekea misaada, nionekane namsaidia, ili kwenye huo wakati ambao namsaidia akidhani kwamba namsaidia, niweze kutimiza azma yangu. Sasa anapokuja mtu kuharibu mpango wangu, it means huyo ananipandia kwa juu. Ninacho cha kumfanya yule mchungaji na atajutia.
Kama hutojali, kuna kitu ambacho nahitaji nikushauri.
Nyumba kubwa, ndoto za dhahabu, lakini ndani kuna baridi ya kaburi.
Oh. Unajua una mawazo ya kishetani sana.
Wanacheka nje, ndani machozi ya damu. Wanapanda ngazi, lakini ni za
Hodi. Hodi.
Karibu baba.
Asante. Hali yako?
Salama.
Wewe jamaa yako yupo?
Hapana, mume wangu hayupo, ametoka.
Mume wako mimi namdai 60,000 ya kodi. Na mpaka sasa bado anazungusha zungusha. Sasa ili tusigombane mimi na nyinyi, toeni tu vyombo vyenu, wekeni pale. Yeye atakaporudi, hivi vitu atavikuta viko pale. Basi mtaondoka, isiwe ugomvi, kwa sababu nimeijenga hii nyumba ili mradi iweze kunisaidia, lakini sasa leo kama vile imeshakuwa adhabu.
Hapana baba, tafadhali. Tunaomba utupe muda, tutakulipa pesa yako.
Unataka nikuvumilie? Yaani zaidi ya hapa napovumilia bado unaniomba tena nikuvumilie. Sasa nisikilize mama. Mume wako namdai hela kidogo sana, ni 60,000. Lakini kutokana na mazingira yalivyo, mimi nataka nikupe wewe hiyo 60,000, halafu wewe umpe mume wako ili aweze kuja kulipa hiyo kodi, lakini nataka unisaidie kitu kidogo sana. Kitu kidogo tu.
Samahani mzee wangu, hicho kitu ambacho unakizungumzia ni kitu gani? Maana mimi sijakuelewa babangu.
Mimi nimemuelewa. Nimekuelewa vizuri sana wewe mzee. Sikia mzee. Mzee, heshimu heshima tuheshimiane. Nakwambia hivyo mke wangu huyu. Hii wewe vipi mzee wewe? Hata kama unatudai hela yako ya kodi, sio unamtokoze mke wangu. Yaani inawezekana umchukue mke wangu ukamchunje wewe umfanye unachokitaka wewe huko, alafu umpe hela. Wewe umesikia anajiuza huyu? Wewe mzee vipi wewe umelogwa nini?
Sikiza kwa kitu kimoja. Ina maana kumbe ulikuwa umejificha ndani, na ndio maana mimi nikaongea kwa makusudi. Nilijua kabisa kwamba wewe unajificha kwa sababu hutaki kunilipa kodi yangu, nataka hela yangu.
Umefanya kusudi wapi? Wewe mzee mimi nakujua vizuri wewe ni mshenzi. Yaani ni malaya. Unamtaka mke wangu, ndio. Kwanza mdaiwa afungwi. Na kushangaa tu unatunyanyasa na jumba lako hili. Na ukiendelea kunitia tafashi, nitakutia makofi.
Unipiga katika mji wangu. Nakupa masaa 24. Toa kila kilicho chako humo ndani. Ufanye safari, sitaki matatizo. Kenge wewe.
Fedha mke wangu.
Kwani alikuwa anamaanisha nini mume wangu?
Mke wangu. Hebu acha ujinga basi. Wewe kipi usichokielewa wewe hapa?
Mimi si nilikuwa nauliza tu.
Ah.
Maangamizi. Big Boss, je, thamani iko wapi? Big Boss, maisha yamekuwa shubiri,
Bwana Vevo, kumbe ni wewe kijana wangu. Umewezaje kuingia humu hali ya kuwa mimi ndo mtu pekee mwenye funguo za humu kanisani?
Hicho sicho kilichonileta hapa. Kuna jambo nahitaji kujadili na wewe. Nimekuja hapa kukupa nafasi adhimu ambayo kila mwanadamu katika dunia hii anatamani awe nayo. Nadhani unawaona watumishi wa Mungu huko Dar es Salaam wanavyofanikiwa kuwa na makanisa makubwa, kujaza waumini wengi, wanafanya miujiza ya kutisha, wanaponya vilema, wasiona wanaona, wasiozaa wanazaa. Nataka nikufanye wewe uwe zaidi ya wao, kama tu utakubaliana na mimi. Utakuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye unaheshimika katika hili taifa na ni alama. Utakuwa na branchi tofauti tofauti za makanisa na miujiza yako itaponya wengi. Nakupa muda wa kufikiri, na baada ya huo muda nitarudi kupata majibu yangu.
Hello, Amchi, Chris Bando, Bei Kitonga. Kama wewe ni mtumiaji wa Halotel, unaweza kupata GB 10 kwa shilingi 10,000 tu na kuendelea, na kifurushi hicho kinadumu ndani ya miezi 8. Utaratibu wake ni mrahisi sana. Unatuma hela, anakuunga kwa uaminifu mkubwa sana. Ili kumpata Chris Bando, utampata kwa namba 0717 048 048 au 0615 754 303. Chris Bando, Bei Kitonga.
lakini ndani kuna baridi ya kaburi. Wanacheka nje, ndani machozi ya damu. Wanapanda ngazi, lakini ni za miiba. Kila hatua inawaza ni nini kinafuata. Big Boss, je, thamani iko wapi? Big Boss, maisha yamekuwa shubiri. Kwa pesa, kwa nguvu, wanapoteza nafsi zao. Big Boss, nani atabaki mwishoni? Mikono yao inashika dhahabu, lakini moyo umejaa sumu kali. Kila dirisha lina giza, hakuna nuru. Wanatembea gizani, wanatafuta mwanga, lakini mwanga wao ni moto wa maangamizi.